Karibu.
Asante.
Salama tu za huko?
Hali.
Kwema kabisa.
Mzee Macho, nimekufuata wewe bwana. Mama misitu ameshatangulia tayari, nimekufuata wewe tu. Na naona umeshakunywa chai tayari hapa. Mimi sio mkulima bwana. Mzee Macho? Ah, tafadhali bwana, nakusubiri wewe bwana. Nipo hapa bwana. Kamanda. Ah, Macho mwenyewe. Shemeji ya baadaye.
Haya shemeji.
Jamani, sasa ngoja niwatambulishe. Hapa kuna Bwana Masau. Bwana Masau yeye anatokea Mjumita, mtandao wa jamii wa usimamizi wa misitu Tanzania. Ehe, jamani hawa ni wageni wetu, Bwana Luka na Bwana Mso Kisomi kutoka kijiji cha Bondeni. Wao leo ndio wamekuja kujifunza.
Sawa sawa.
Bwana Mboma pale mjumbe wa kamati ya maliasili ya kijiji pamoja na Bwana Kiweku.
Sawa sawa.
Yule pale ni mzee wetu Mzee Macho.
Sawa sawa.
Kamanda wewe.
Na mimi ni mama misitu, wote tunafahamiana. Karibu Bwana Masau.
Karibu sana.
Asante sana. Asante, asante mama misitu. Sasa kama mnavyoona hapa tupo katika eneo dogo la usimamizi wa misitu kwa ajili ya uzalishaji wa mkaa.
Mkaa.
Na kama mnavyoliona tayari ile eneo lilivunwa mwaka uliopita, mwaka jana.
Sawa sawa.
Na katika uzalishaji wa mkaa miti yetu huwa inakatwa, haikatwi kiholela, inakatwa kwa kuzingatia vipimo maalum. Na vipimo vyenyewe ni kwamba mti kwanza unakatwa sentimita 50 kutoka chini ili kuruhusu mti kuchipua kwa haraka na kukua vizuri.
Chini.
Hilo moja. Mbili, mti kwanza unakatwa kwa usawa ili kutoruhusu kutengeneza bonde na kusababisha maji ya mvua kutuama na kusababisha mti kuota, kwa sababu kuoza, kwa sababu tunategemea kwamba hiki kisiki ambacho tumekikata kichipue na kukua tena. Sasa maji ya mvua yakija yakituama kisababisha kisiki kuoza na baadaye hakitochipua tena. Ndugu wageni wetu, nadhani mmenielewa.
Sawa sawa.
Sasa sijui kama mna swali. Naam.
Mimi na swali mheshimiwa mtaalamu.
Ndio.
Hiki kisiki kilichochipua kinaweza kuwa mti mkubwa na kuvunwa tena?
Ndio. Ndio. Kisiki hiki ambacho nakiona hapa kitakuja kuvunwa tena baada ya miaka 24.
4.
Ndio mambo ya uvunaji endelevu wa
Endelevu.
Wa misitu.
misitu. Sawa.
Okay, sawa.
Kwa hiyo hapa Mamboleo wana jumla ya hekta za msitu hekta 4,500.
5.
5.
Na katika hekta hizo hekta 288 tu ndizo ambazo zimetengwa kwa ajili ya uvunaji endelevu
Endelevu.
Wa mkaa.
wa mkaa. Na katika hekta hizo 288 kumetengenezwa vipande vidogo vidogo vya uvunaji ambavyo katika kila kipande kimoja kinavunwa kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo vipande viko 24.
4.
4.
Kwa hiyo kinafanya mzunguko wa uvunaji wa miaka 24.
24.
Kwa hiyo kama mnavyoliona hili eneo hapa lililovunwa mwaka uliopita litakuja kuvunwa tena baada ya miaka 24. Na kisiki hiki unachokiona, ili mti ambao umechipua hapa baada ya miaka 24 utakuwa ni mti mkubwa ambao tutakuja kuvuna
24.
Tena.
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 Kwa hiyo hii inafanya kwamba msitu wetu utaendelea kuendelea kukua na hata wajukuu zetu watakuja kunufaika na rasilimali hii.
Msitu. Sawa sawa.
Ndio.
Mbona naona katika eneo hili naona kuna miti ambayo mikubwa haikuvunwa kama ule huu hapa, ule pale.
Kama Ndio. Aha. Sasa katika eneo dogo la usimamizi wa misitu kwa ajili ya uvunaji wa mkaa endelevu, sio kila mti unavunwa kwa ajili ya uzalishaji wa mkaa. Kuna miti ambayo haivunwi.
Hasa ile ambayo ipo katika hatari ya kutoweka.
Sawa sawa.
Na kuna miti mingine ambayo ni kwa ajili ya mbao, mizuri kwa ajili ya mbao, mfano kama vile mpingo, mninga, mkola na mingineyo. Hii yote huwa haivunwi, huwa inaachwa kwa ajili ya matumizi mengineyo. Na katika juhudi hizi za utunzaji wa misitu zimetusaidia sana kupunguza uharibifu wa misitu.
Kweli kweli.
Pamoja na hata hizi tabia za kuchoma moto misitu kwa imani potofu nao zimepungua sana, kwa sababu wanavijiji sasa hivi wanafahamu umuhimu wa misitu pamoja na huu mradi pamoja na shughuli za uvunaji endelevu wa misitu umesaidia sana kupunguza uharibifu huo.
Sawa sawa.
Pamoja na juhudi hizo zote, pamoja na elimu ambayo imetolewa kwa wanavijiji, vile vile kuna juhudi zingine ambazo ni za kuweka njia za kuzuia moto za umbali wa mita 5 kwenye maeneo ya mpakani mwa misitu yetu, ili hata kama moto ukitokea kwa bahati mbaya kutoka katika vijiji vya jirani usiweze kuingia katika msitu wetu kirahisi.
Kirahisi.
Kwa hiyo zile njia tunazitengeneza kwa vizuri kwa kwamba msitu wetu endelea kukua pasipo kupata uharibifu wa moto katika maeneo mengine.
Eneo lililotengwa kuvunwa kwa mwaka likiisha kabla ya mwaka kuisha, inakuwaje?
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi tena zoezi linafungwa, tunasubiri mwaka mwingine. Huo ndio uvunaji endelevu wa misitu bwana. Hauna ujanja ujanja, hauna ujanja ujanja. Sheria ni msumeno. Ukitoa ujanja ujanja, sheria haina huruma, haitakuacha.
Sawa sawa.
Mzee Macho. Acha.
Iko sawa?
Bwana. Uvunaji na. Vipi? Mbona umenisimamia wima kama bodyguard wa Obama kulikoni?
Mimi najiuliza hivi mzee Macho, kuna okote panga, shoka. Sina hakika kama unazifahamu taratibu za kuoka mkaa endelevu. Maana siku wachoma mkaa walipopewa maelezo hapa, mafunzo hapa kijijini ya kuoka au kutengeneza mkaa endelevu, hukuhudhuria mume wangu.
Bwana wewe. Toka lini ukasikia mkaa unaokwa? Kwani umekuwa mkate ule, eh? Hebu usinichanganye mama Tezla bwana.
Sikuchanganyi mzee Macho. Nilivyosikia mimi, utengenezaji wa mkaa endelevu una tofauti kabisa na utengenezaji ule wa mkaa wa kizamani. Kuanzia ukataji wa miti hadi utengenezaji wa tanuri. Nilivyosikia utengenezaji wa matanuri ya kisasa unatumia magogo kidogo, nguvu kidogo, mkaa hiha. Ushauona mkaa wake mzee Macho wewe?
Mkaa ni mkaa tu.
Kakudanganya nani?
We nini ni mkaa?
Hakuna. Mkaa endelevu una ubora mkubwa sana kwa kuwa umetengenezwa kwa kuokwa. Hivyo haukuunguzwa. Na ubora wake unabaki pale pale. Mkaa uliookwa unang'aa mume wangu. Na hata ukiushika hauna masisi. Unapouwasha wala hausumbui. Matumizi yake sasa, mkaa kidogo tu chakula kimeiva. Upo hapo.
Hizo mbwembwe tu.
Mbwembwe?
Hizo ni mbwembwe tu.
Mbwembwe?
Ndio mnaongopeana ongopeana huko.
Chezea tanuru kichuguu udongo wewe mume wangu. Warora utanasa.
Mapungu Selina anaanzaga hivyo hivyo. Unapopata na shida, kwanza macho huwa mekundu kwa hasira, lakini katu katu usikate tamaa.
Habari za asubuhi mzee Macho.
Kwa hiyo mtu akitaka kufanya shughuli,
Asubuhi asubuhi yote hii wapi mzee Macho? Huku umeshika panga, shoka, kulikoni wapi?
kwa hiyo mtu ukitaka kufanya shughuli yako lazima wewe upewe taarifa hiyo. Eh?
Sina maana hiyo mzee Macho. Kujuliana hali ndio binadamu.
Sasa ngoja nikurahisishie. Ngoja nikurahisishie kifupi tu. Mimi nakwenda katika edu ya mkaa kukata miti nichome mikaa. Full stop.
Kirahisi namna hiyo?
Eh.
Eh?
Eh.
Mimi nakwambia hivi, haiwezekani ndugu yangu.
Anachekesha kweli.
Unataka kusema Kiweko, wewe si mkata mkaa endelevu?
Kabisa.
Wewe si mjumbe wa kamati ya nani, kamati ya maliasili ya kijiji?
Kabisa.
Hebu tueleze utaratibu ukoje?
Utaratibu uko hivi, wachoma mkaa endelevu wote tumejiunga katika kikundi, tukajisajili katika kamati ya maliasili ya kijiji, kisha tukapata mafunzo maalum ya utengenezaji.
Ya kijiji.
Fitina hizo.
Subiri, Tukapata mafunzo maalum ya utengenezaji mkaa endelevu kwa kutumia tanuri la kisasa la kichuguu udongo. Sasa Mzee Macho, wewe umesajiliwa wapi? Na mafunzo ulihudhuria wewe?
Hayo majungu tu bwana. Afu sikiliza. Naomba unisikilize kwa makini.
Nini?
Wewe Wewe ujue ni mtoto wa kiume.
Shoka hiyo.
Kwa hiyo
sawa.
Okay.
Haya mambo ya kufuatana fuatana kina mama haya. Ipo siku nakwambia utakuja kuvishwa kanga au utakuja kupewa Usonge ugali.
Hayo matusi. Tutagombana Mzee Macho. Mimi nakuheshimu sana.
Mimi nakwambia Kweli.
Ukweli tunakwambia. Ukweli tunakwambia.
Mtoto wa kiume unakuwa na tabia za kike bwana.
Nenda zako huko bana. Ukweli tunakwambia, tusikwambie kweli vipi? Mbona unarudi sasa?
Wewe.
Nenda zako. Tumempatia. Hakuna kuogopa ogopa hawa. Tunawaambia ukweli, tunataka maendeleo kwenye kijiji chetu. Mambo gani hayo? Mkatekate miti.
Devota huyu. Kwa nini? Devota mke wake kumkata mkaa huyu. No. Au kakumbuka. Yaani mtoto ni mwanangu. Inaonyesha mambo yao super. Super. Jamaa sasa hivi wanapiga hela, mambo ya mkaendelevu hayo kaka. Yaani wanapiga hela shenzi. Mwenyewe na kilo 90 tu leo. Unauza hadi shilingi 12,000. Sasa unamjua na White? Ana White yule anayekaa chini kule? No, kama uko juu jamaa anachukua mzigo sasa. Nani Kiwete? Sasa anaharibu. Ana White si rafiki yake Devota. Hizi hapendi mtu baba. Ukatua.
Haina noma mwanangu. Ila
Mzee Macho, habari?
Mimi nataka kujua utaratibu.
Tusalimiane kwanza.
Haina shida kusalimiana, sina haja ya kusalimiana.
Hapa mbona umekuja kwa vita?
Sasa nataka kujua mimi kilichonileta hapa haswa haswa ni kujua utaratibu wa uchomaji mkaa katika eneo dogo la uchomaji mkaa ukoje.
Ni hilo tu Mzee Macho.
Ndio hilo tu.
Basi usije kuogomba. Si umekuja hapa ofisini?
Nakaa nanyanyasika kama na nimehamia mimi. Mimi sio mimi mzao hapa hapa.
Mjumbe, si amekuja ofisini?
Eneo langu.
Basi subiri. Ni hivi. Wakataji mkaa endelevu wote katika eneo dogo la uvunaji tumewasajili, wamejiunga katika kikundi cha wakata mkaa. Tumeelewana? Na sisi tukawasajili. Tulipowasajili tukawapa mafunzo ya uchomaji mkaa kitaalamu ambao wanatumia matanuri ya kisasa ya kichuguu udongo. Sijui umenielewa? Kwa hiyo wanatambulika kisheria. Upo hapo Mzee Macho?
Endelea.
Sasa wanapotaka kukata mkaa wanaleta barua ya maombi hapa katika ofisi yetu ya kijiji ya Maliasili. Kwa hiyo na sisi wanapoleta barua yao ya hapa wanajiorodhesha na majina yao. Labda tuchukulie wanataka kuvuna magunia 100. Kwa hiyo wanajiorodhesha majina yao. Mfano Mzee Macho yeye anataka kukata magunia 20. Bwana Kiweru anataka magunia 10. Hivyo hivyo mpaka yanatimia magunia mangapi? 100. Sijui umenielewa? Sasa sisi inaturahisishia kwetu. Kwanza tunapitia yale maombi. Tunaangalia je, ile idadi ya magunia 100 kiwango kile kinaweza kikavuna kuzingatia na kiwango ambacho sisi tumekitenga kuvuna kwa mwaka. Sijui umenielewa vizuri. Hiyo moja. Mbili, tunayapitia majina yale kuyahakiki. Je, hawa wote waliojiorodhesha Wamepitia mafunzo ya uchomaji mkaa endelevu? Kama tumeridhika nayo, basi tunawapa kibali, wanaingia katika msitu wetu ule tuliotenga wa uchomaji mkaa, wanachoma. Ni hilo tu Mzee Macho.
Mzee Macho, pia ieleweke kuwa wajumbe wa kamati ya maliasili ya kijiji husimamia kuanzia zoezi zima la uvunaji miti hadi uchomaji mkaa endelevu, ili kuhakikisha yani shughuli zote na taratibu zote za uvunaji endelevu wa miti na uchomaji mkaa endelevu zinafuatwa.
Ujue nawaheshimu sana. Tena sana. Mimi siko huko. Mimi naulizia vipi hawa wafanyabiashara wanaokuja hapa ofisini mnawaandikia vibali, mnawapa, alafu sisi mnatubania.
Tulia.
Wazawa mnatubania, wakuja mnawapa vibali. Hiyo haikubaliki, hiyo haikubaliki na haikubaliki.
Subiri sasa kwanza mzee Macho.
Haikubaliki.
Mzee Macho, Mzee Macho.
Subiri kwanza
Haikubaliki.
Mzee Macho, Mzee Macho ulikuja vizuri.
ndio subiri sasa uelekezwe.
Ulikuja vizuri, ni hivi.
Eneo letu hili bwana.
Sawa, sawa.
Lote.
Ulikuja vizuri Mzee Macho. Ni hivi. Baada ya wale, baada ya hawa wakata walijiunga wakata mkaa, wakishamaliza kukata mkaa, wanasubiri kuuza. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ndio wanakuja hao wafanyabiashara wa mkaa. Na wafanyabiashara mkaa wakija wanakuja moja kwa moja hapa ofisini kwetu. Kitu cha kwanza tunaangalia, je, wana leseni? Umenielewa? Wakishatuonyesha leseni yao ndipo wanalipia yale magunia wanayotaka. Kama anataka magunia 100 mangapi, analipia ushuru maduhuli haya. Analipia shilingi 14,400 kwa kila gunia lenye uzito wa kilo 90. Na halipia hapa, analipia benki. Umenielewa? Hapa natutia risiti, tukishaziona zile sasa sisi sasa kamati tunampeleka katika wanaouza mkaa. Umenielewa? Na kule mkaa wanauza gunia moja kati ya shilingi 10,000 mpaka 12,000. Inategemeana na msimu ukoje.
Mimi niko hapo hapo. Hawa wafanyabiashara wanaokuja hapa ofisini, hapa ofisini kwako, hapa ofisini kwenu hapa. Mmewapa mafunzo wale. Mbona mnarukaruka eh?
Ndio unazidi kuelekeza sasa mzee Macho.
Ngoja kwanza. Nisikilize Mzee Macho, hiyo ilikuwa njia moja.
Nielezeni.
Hiyo ilikuwa njia moja. Njia nyingine, mfanyabiashara wa mkaa, nisikilize, mfanyabiashara wa mkaa au mteja anaandika barua ya uvunaji mkaa kijijini, ofisi ya kijiji. Kwa hiyo ofisi ya kijiji inaangalia, je, huyu mtu kasajiliwa serikalini? Kama kasajiliwa tatu, ndio anatuletea sasa kamati. Sisi kamati kazi yetu tunayapitia kuhakiki, je, ana vigezo?
Endapo maombi ya mteja yatakubaliwa, basi atapewa leseni ya uvunaji iliyolipiwa ushuru na ikionyesha kiasi cha mkaa atakayotaka kuvuna.
Yeah.
Pia atapewa kibali cha kuingia msituni na kuvuna msitu wa hifadhi wa kijiji, yaani eneo dogo la usimamizi kwa ajili ya kukata mkaa endelevu.
Sikiliza.
Safi kabisa. Umekuja ninapopataka. Umekuja, unakuja kwenye pataka. Sasa huyu mimi bado mnampa mafunzo.
Aha. Kwa kweli Mzee Macho unavyoongea sawa sawa, unavyoongea. Huyu hana mafunzo, unavyoongea sawa sawa.
Sasa
Kwa hiyo ni wajibu wetu wa sisi kamati kumkutanisha na wale waliopitia mafunzo ya uchomaji mkaa endelevu. Kwa hiyo wale ndio watafanya kazi hiyo sasa kwa makubaliano maalum. Kwa hiyo watafanya kuanzia ukataji miti, umenielewa, upangaji tanuri, uokaji, upakuaji mpaka kufungasha katika magunia. Ni hiyo Mzee Macho, utaelewa tu. Si nadhani tumeelewana Mzee Macho.
yanaingia na kutoka.
Utaelewa tu mzee Macho.
Mzee Macho, pole pole utaelewa tu.
Bwana, nishakwambia yanaingia na kutoka.
Utaelewa.
Sina mpango wa kuelewa mimi.
Lakini Mzee Macho, si tumeelewana?
Bwana.